Haleluya. Bado. Haleluya. Kumbe tupo. Mwambie zako tupo. Mwambie kelele iliangusha ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo kelele ni silaha nyingine pia ya kumpiga adui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale ambao tumekuwa tukiendelea nao kwa kipindi kidogo, tumekuwa tukisimamia neno la Yohana sura ya kwanza mpaka ya 5. Kwa mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Haleluya. Lakini mstari wa 5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Nikasema Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Alipo na Yesu giza huwa linaondoka tu. Palipo na nguvu ya Yesu giza huwa linaondoka tu. Wala alihitaji kuambiwa ondoka. Ni kama vile tunavyowasha taa usiku, giza linaondoka ghafla. Wala hahitaji kuongea pia sasa hivi ni muda wa giza kuondoka. Hapana. Wewe ukiwasha taa tu na giza limeondoka. Ila taa ikizima na giza limekuja. Hali kadhalika Yesu akiondoka ndani ya maisha yako na giza limekuja. Unaona mambo yanavyokwenda? Kama vile unavyowasha tu taa ndani, giza linakimbia lenyewe. Wala halihitaji kuambia giza ondoka. Na taa ikizima papo, giza limefunika kila mahali. Yesu ni nuru ya mioyo yetu. Yesu akikaa ndani yetu na giza linaondoka. Giza linaloongeleka hapa ni giza la dhambi, linaondoka. Nikasema hata nguvu za giza palipo na nuru hazikai hapo. Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, hata manguvu ya giza huwa yanaondoka. Hayawezi kukaa mahala penye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukasogea kipengele kingine juzi hapo hapo, tukafundishana kwa neno la Mungu li hai, neno la Mungu linaishi. Neno ni Yesu na Yesu anaishi. Mwambie mwenzako neno la Mungu ni Yesu na Yesu anaishi. Kwa hiyo ukilikataa neno maana yake umekataa kuishi. Kwa hiyo kuongezea kipengele kingine. Ukilikataa neno umekataa uzima wako. Ukilikataa neno umekataa nini? Mwambie mwenzako ukilikataa neno la Mungu umekataa uzima wa maisha yako. Maana anapoondoka na giza linakuja, linafunika. Haleluya. Wewe mwenyewe ni shahidi tu, hata kule ndani kwako umeme ukizima, hata muondoko kuondoka pale ndani huwa unabadilika. Huwezi kuchapua haraka haraka, natembea kwa kuburuza buruza mguu na hofia usije ukavunja vitu ndani. Kama giza la ndani ya nyumba linakuwa namna hiyo, na la rohoni, miaka yote umetembea na giza totoro, huna Yesu, ulitembea tembeaje? Mwambie zako ulitembea tembeaje?
Ulitembea tembeaje
Miaka yote na Yesu haunaye.
na Yesu?
Lakini umeona mieleka uliokula. Mieleka ikoje? Mwambie zako mieleka ikoje?
Mieleka ikoje?
Kujikwaa kukoje?
Kujikwaa kukoje?
Kwingi tu. Umejikwaa umeangukia huko, umeangukia kule. Umejikwaa kiuchumi, umeangukia huko, umejikwaa kiafya, umeangukia kule. Haleluya. Ukiwa na nuru huwezi ukajikwaa. Yesu atakuongoza mpaka na hatua zako. Haleluya. Wale ambao tuko nao tunasema neno la Yesu ni kama mwanga tu. Zaburi ya 119 mstari wa 105 sema neno lako ni mwanga na taa ya njia yangu. Kwa neno la Mungu linakuongoza hata kwenye mafanikio. Haleluya. Kwa hiyo ukikataa neno, rafiki yangu, umekataa uzima. Ni rahisi tu. Ukilikataa neno la Mungu umekataa uzima. Na matokeo yake ndio tumekuwa hivi tulivyo. Sema na matokeo ya kumkataa Mungu ndio tuko hivi tulivyo. Wala unahitaji kufundisha sana, jiangalie ulivyo. Ukirudi nyuma ukimwacha na akikuacha na maisha yako yameharibika. Kama mtoto ambaye amekataa malezi ya mzazi wake, kutunzwa na mzazi, unapotoka kwenye mikono ya mzazi wako umeharibikiwa. Ukitoka kwenye mikono ya Mungu na maisha yako yameharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunasogea kipengele kile cha Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 Mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Hebu sema neno la Mungu li hai. Sema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Tumepata vitu viwili. Neno la Mungu li hai alafu lina nguvu. Hebu sema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Sema neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linaishi na lina nguvu. Na nikakwambia huwezi kumtenganisha Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Cha kwanza li hai, neno la Mungu lina uhai, lina nguvu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali. Hebu sema lina ukali. Hebu sema lina ukali. Saa nyingine Yesu anaweza akaja ndani ya moyo wako kwa ukali sana. Unapofanya mambo mabaya unaweza likaja neno kwa ukali sana ndani ya moyo wako. Ukiona linakuja kwa ukali sana, maana yake limekuja na roho ya maonyo. Limekuja na roho ya nini? Maonyo. Linakuja kwa ukali. Haleluya. Lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Yaani linakata huku na huku, ni likali kuliko upanga unaokata kote kote. Haleluya. Yesu amefananishwa, neno la Yesu limefananishwa na upanga ukatao kuwili. Lina nguvu, lina ukali, lina uhai, limebeba uzima, limebeba hatima ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema tena la choma. Unahubiriwa nasikia huko ndani kuna ungua la choma. Mambo yakiwa sio mazuri, unasikia ndani ya moyo wako kuna kuhukumiwa, huko ndani kuna waka. Acha hayo matakataka ya wake ili Yesu akae ndani ya moyo wako. Niliwaambia Yesu akitaka kuja kwako, na Yesu akitaka kukupa uponyaji, na akitaka kukubariki, anakuja kupitia neno lake, lakini atakuja kituo cha kwanza, atakuja ndani ya moyo wako, na aje kwenye moyo ambao una matakataka. Haleluya. Mpaka utengeneze kwanza moyo wako. Kituo cha kwanza cha Mungu kuja na neno lake ndani ya moyo wako. Akipata nafasi, giza linaondoka, mateso yanaondoka. Haleluya. Halo. Haleluya. Halafu akasema hivi, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wako. Lijepesi, linakujua kila unachowaza na makusudi ya moyo wako, linajua. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema lijepesi kuyajua na kuyatambua mawazo ya moyo na makusudi ya moyo wako, lijepesi kuyatambua. Ngoja nikuongeze kitu kingine. Na hili neno likiingia ndani yako, na hata mtazamo wako unabadilika. Mtazamo wa kiroho unabadilika, unafanana na Mungu. Hilo neno linakubadilisha, unawaza kama Mungu anavyowaza. Linakubadilisha mpaka na mtazamo na kifikra. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema mawazo, nasema na mawazo na kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, linakubadilisha mpaka na mtazamo na mawazo ya moyo wako. Si kuna watu wako hapa mnawaza kushindwa tu. Kila unachotaka kufanya, mimi siwezi. Shetani amekubandika kibandiko siwezi. Ukiambia hiki siwezi. Akiingia ndani yako yale usiyoweza utayaweza kwa jina la Yesu. Yale unaona uwezi, nakwambia akiingia atabadilisha huko ndani. Palipoandikwa hapawezekaniki patawezekana. Si shetani ndiye amekuwekea gate hapa upiti uwezi. Na mawazo yako yanabadilika. Kati ya kitu ambacho shetani anacheza nacho sana kwa watu wa Mungu, fikra, mawazo. Yesu akiingia ndani ya moyo wako na mtazamo wako utabadilika kwa jina la Yesu. Mambo mengine utayaangalia kama Mungu anavyoyatazama. Wakati wenzako wanaona kushindwa, wakati wenzako wanaona uwezi ukapita, unaona mahali ambapo hapapitiki Panapitika. Si Yesu anaitwa njia na uzima? Ninakwambia pale ambapo hapana njia atakuwa njia, utapita. Pale penye giza atakuwa nuru yako, utapita. Bwana Yesu apewe sifa. Neno likiingia linabadilisha mpaka uko ndani. Na ndio maana watu wakija hatukazani tu kuwaombea. Ni kiu yangu tukushindilie neno la Mungu. Neno likiingia ndani itakuwa sumaku ya kuvuta baraka na uponyaji wa Mungu utakuja. Sasa hivi vingine ukuombea vikai, maanake kuna kitu kisichopatana na cha Mungu kiko ndani yako. Kuna roho nyingine ambayo yuko humo ndani haipatani na nini? Na cha Mungu. Kwa neno likiingia likiwa na uhai, ninakwambia hivi, na uponyaji utakuja tu. Si ni Bwana wa uzima, na afya itakuja tu, na mafanikio yatakuja tu. Mengine hayataki ndani yako, maana kuna kitu kingine shetani amekiweka. Haleluya. Halo. Litakubadilisha mpaka na mtazamo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema Mithali 18 mstari wa 20 21. Ngoja nikuongezee kitu hapo. Hebu sema tuongezee kitu. Andika hivi, usitumie kinywa chako kujiangamiza. Andika kabisa, usitumie kinywa chako kujiangamiza. Usitumie kinywa chako kujiangamiza. Mithali 18 mstari wa 20 na 21 anasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Nao waupendao watakula matunda yake. Ndio. Mwambie zako usitumie kinywa chako kujiangamiza. Haleluya. Kwa hiyo kama una neno ndani yako una mauti. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Nasoma hiyo Mithali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maana kuishi kwako na kupona kwako kuko kwenye kinywa chako. Unachotamka na kukiri kinaumba kitu. Kama ndani yako hakuna neno, maana kuna mauti iko ndani yako. Halo? Nasema hivi, kama una neno la uzima ndani yako, kuna neno la mauti liko ndani yako. Kuna karoho ka mauti kama humo ndani. Ndio maana leo ukishikwa hapa, kesho umepuruchukia huko. Ukikamata hapo umeangukia huko. Anasema hivi, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake. Aha. Tumbo la mtu wa ndani litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu, naongea mtu wa ndani. Ili somo geni kwa wale ambao ni ndio hivyo wametukuta hapo katikati. Haleluya. Siongelee tumbo la kula makande mimi. Sio tunachokiongelea hapa. Wale ambao tulikuwa tunaambia mtu ana mwili, mtu ana roho na nafsi. Haleluya. Naongea tumbo la mtu wa ndani. Tumbo la mtu wa ndani. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, matunda ya kinywa chake. Kile unachokitamka kinakuwa kama matunda. Haleluya. Kinajaza tumbo lake. Kinajaza tumbo lako. Na akasema atashiba. Hebu sema atashiba mazao ya midomo yake. Yale wanaojitamkia, yale wanaojinenea yakiwa ni mabaya, ni matunda. Ni matunda. Kesho anageuka kuwa mazao. Bwana Yesu apewe sifa. Atashiba mazao ya midomo yake. Hebu sema midomo. Kile unachotamka ndicho kinachokushibisha. Nimesema neno ni jepesi kuyatambua mawazo ya mtu. Kwa hiyo likiingia ndani yako litakubadilisha mpaka na mawazo mabaya. Litakubadilisha mpaka na mtazamo mbaya. Sio maombi, nasema neno ndilo linalombadilisha mtu. Ukiombewa kama ndani yako hakuna neno, haya maombi hayakai.
Pale tulipoona Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani. Hakusema nayo maombi yang'aa gizani. Anasema nayo nuru yang'aa gizani. Tunalo neno. Hebu sema tunalo neno. Sema tunalo neno. Tumekuja kuomba ili tutafute nguvu ili neno lifanye kazi. Nikatumia mfano, ni kama una gari lakini halina mafuta, huwezi ukatembea, lakini lipo, ni lizima, halina uharibifu. Likikosa mafuta halitembei. Neno la Mungu lipo, kama halina nguvu ya kulitendesha kazi halifanyi kazi. Haleluya. Watu wengi sana wanatamani maombi, na kuambia maombi ili afanye kazi vizuri lazima liwepo neno lenye nguvu, lile neno lisukumwe na nguvu ya Mungu ya utendaji, ndipo Mungu hakutendee. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja kuomba kutafuta nguvu. Sasa anaosema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Wewe kuanzia asubuhi ni kukiri kushindwa tu, ni kukiri kushindwa tu, moyo umejaa malalamiko tu. Ndio aliyojaa humo ndani ya moyo wako ndio anayokutoka. Una chema kilichojaza moyo wako, yanakutoka mabaya tu, yanakutoka ya kushindwa tu. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba. Na kwambia litajazwa matunda ya kinywa chake, sema atashiba mazao ya midomo yake. Mdomo wako unakuzalishia nini? Hebu sema mdomo wako. Hebu sema mdomo wako unazalisha nini? Naongelea mdomo. Kile unachosema mdomo wako maana yake kimetoka moyoni. Tutakuja kuona huko mbele. Kile unachosema maana yake usemi kwa bahati mbaya, kimetoka kwenye hazina ya moyo wako. Maneno yanayokutoka yametoka kwenye store ya moyo wako, yamehifadhiwa huko. Kama unakiri ushindi, maana yake ndani ya moyo wako kuna maneno ya ushindi. Kama unakiri kufanikiwa, maana yake ndani ya moyo wako kumetunzwa maneno yanayokiri ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nayo yatamka. Si ndio maana 21 anasema mauti na uzima. Hebu sema mauti. Maana yake kufa na uzima wa mtu uko kwenye uwezo wa ulimi wake. Hebu mwambie halo. Mwambie ukitaka kufa au kuishi, mwambie iko kwenye ulimi wako. Mwambie iko kwenye ulimi wako. Kabla hujamtafuta mchawi kwanza. Haleluya. Hata wachawi hawakutafute na nguvu za giza. Ninakwambia kama ndani ya kinywa chako kuna nguvu ya kukiri ushindi, ninakwambia pepo la mauti halipati nafasi ng'o ndani ya moyo wako. Pepo la mauti linapata nafasi maana ndani yako kuna giza la mauti. Kwa hiyo unapoguswa tu ni kama connection imeunganishwa namna hii, unakiri kufa maana na ndani yako kuna roho ya kufa. Halo. Halo. Bwana apewe sifa. Mauti na uzima viko kwenye ulimi wako. Unaweza, ndio maana nikasema usitumie kinywa chako kujiangamiza. Huu ugonjwa ni wangu mwaya, huu ugonjwa ni wa kwetu, tunakufaga wote, wanakufaga na haka ka ugonjwa mka kwetu. Kakwenu unakaleta kanini madhabahuni kama kakwenu? Si ukana huko kwenu. Nani akunyang'anye mali yako? Si kakwenu. Huu ndio ugonjwa wangu mwaya, wa kwako. Umekiri wa kwako, mazao hayo, matunda hayo, ugonjwa wa kwangu mwaya. Sisi mwaya ndio tunakuaga hivi. Mwambie zako unakiri nini wewe? Na unatamkaga nini wewe? Sisi hapa, sisi ukitutazama ndio maisha ya mwisho. Sisi hata tukifanyaje, sisi ndio maskini kuliko wote. Hata tukupe kiroba cha hela utoki wewe. Watu wengine shida sio hela hapa. Unalitaka kwanza neno likutengeneze, likubadilishe mtazamo wako kwanza. Mawazo yako yabadilike. Hebu mwambie zako mawazo yako yabadilike. Liingie huko ndani likubadilishe kwanza. Mauti na uzima. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na akasema waupendao watakula matunda yake. Wewe si unapenda kukirikiri, utakufa tu. Mwenzako utakufa tu. Mwambie tena soon. Mapema tu, utakufa mapema tu. Hii pressure mwaya, hii sukari, Haka kama Kasika kensa kwetu. Ukiona vya namna vivimbe vilianzaanzaga hata kwa shangazi. Ni shangazi sio wewe. Ukilikiri neno nakwambia, ukikiri uzima, uzima unaumbika ndani yako. Ukikiri mauti inakaa ndani yako. Si mauti inapata uhalali, maana ndani yako kuna giza. Unajua naongea na mtu hapa. Vina uhalali maana yake chemichemi iliyoko ndani yako ni ya mauti. Wewe maana yake unaona mabaya tu. Hebu sema unaona mabaya tu. Na kazi yako ni kutabiria watu mabaya tu au kalisha watu mabaya, maana ndio waliojaa humo ndani. Halo. Nakwambia hivi, wale wanaojua kusimama na neno, hata waende wakuzike, wakuchinjie na kondoo zote. Zaburi ya 118 Daudi akasema sintakufa nitaishi. Hafi mtu hapa. Hapa kuna kuishi tu. Wainame wadunguike, hapa hakufi mtu. Wainame wabingilike, hapa hakufi mtu. Nitaishi niasimulie matendo ya Bwana. Ninakwambia hapa ni mwendo wa kuishi tu na kuendelea kuhubiri Injili. Hapa ni mwendo wa kuishi tu na kuendelea kubarikiwa. Hapa ni mwendo wa kuishi tu na kuendelea kustawi. Hapa ni mwendo wa kuishi tu na kuendelea kula mema ya nchi. Hata waende wazike, acha wazike na mgomba. Huo ni mgomba, sio wewe. Sintakufa nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Wawa wewe chinjeni kuku zote. Wewe hujanunuliwa na damu ya kuku, umekombolewa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya kuku. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya makondoo. Ninakwambia wachinje makondoo hapa, wachinje na kichwa cha ngamia. Sintakufa nitaishi. Unachokiri ndio kinachoumba kitu. Unachokiri ndicho kinacho materialize. Unachokiri ndicho kinachokuumbia kitu. Mwambie hello. Mwambie badilisha mtazamo. Mwambie change mindset. Mwambie ni wewe. Badilisha mtazamo. Unatembea na kushindwa tu, kushindwa tu. Yaani wewe kila kitu nakwambia hivi, wasema waupendao watakula matunda yake. Wewe unayependa kukiri kufa unakufa tu. Suni tunakulia ubwabwa. Wewe kiri tu, tutakuja kufinyaga pilau kesho. Mwambie wewe kiri tu. Wewe kiri tu. Na tunapopenda ubwabwa na misiba twaja kesho tu. Siku na watu mtu akifa mtaa pili siku ya ibada kanisani aje. Mtu kafa tu mtaa pili na ibada imekufa. Maana yake kujua moyo wako umebeba maroho ya mauti. Si kafanani hapo na ibada imekufa. Si ndio maana yake kuonyesha ndani yako nao umeunganishwa na roho ya mauti. Mbona ukuja kanisani hapo jirani palifiwa? Kufiwa na uhusiano wako na Mungu na uhusiano gani? Si kafa, si Mungu kamchukua, waenda mfufua wewe. Wewe ndio mfufua aliyokufa wewe. Ukija na hoja hazina mashiko, nilienda kuchambua mchezo hata kipunga wewe. Halo. Halo. Wewe kili tu. Wewe kili kushindwa tu uone. Daudi anasema sitakufa nitaishi. Zaburi ya 117 mstari wa 17. Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 mstari wa 17. Daudi akasema sitakufa. Pressure inuka uinukapi, hafi mtu hapa. Sukari inuka unavyoinuka, hafi mtu hapa. Inuka uvimbe unavyoinuka, hafi mtu hapa. Ninakwambia hilo tatizo, hilo ni uvimbe, mpepo limevaa uvimbe, hiyo ni roho isemeshe. Ninakwambia kila siku unapoisemesha unakiri ushindi, vinabonyea vinaenda zake. Wewe, mwambie zako wewe. Na upendao utakula matunda yake. Kesho tu unajua pilau wewe. Hata tukuombee uje na vidonga vya maji na nini hapa. Madamu nakiri kufa, ngoja nikajaribu. Wewe kaa kwenye testi kwanza. Wacha tunaoliamini tuliishi neno. Sisi wenye uhakika na Yesu wacha tusonge mbele. Sisi ambao tumekuja kukutana na Mungu wacha tusonge mbele. Wewe endelea kufanya majaribio kwanza. Endelea kufanya majaribio kwanza. Tunamjua aliyeshinda kifo na mauti, tunajua aliyeshinda kifo na kaburi. Wewe endelea kujaribu. Tuna uhakika na tunachokiishi. Kaa kwanza kwenye kujaribiwa na kujaribu, utapata majibu yake. Ngoja mkajaribu mwaya. Huko anaendaga kwenye maombi, ngoja mkajaribu. Wewe njoo kwenye majaribio. Tuna uhakika na tunachokifuata hapa. Tuna uhakika na kazi iliyofanyika pale msalabani. Hatuja hapa kwa bahati mbaya.
Watakula matunda yake. We subiri tu, we jaribu tu. Wenzako wakija kuomba wapokee, wenzako wakija kuliishi neno watendewe. Huko kwenye majaribio kutesti, huna uhakika. Endelea kufanya majaribio na shetani hakuachi. Ninakwambia, ninataka majasiri wa imani, liwe liwavyo. Daudi akasema niumo nisiume, sintakufa nitaishi. Wamesema unakufa, mwambie hafi mtu hapa. Wanasema fulani alikufa na kensa, mwambie kensa ni jina tu. Wanasema fulani alikufa na pressure na paralyze, paralyze ni jina tu. Ile Zaburi ya 103 inasema Bwana akusamee maovu yako yote, Bwana akuponya magonjwa yako yote. Yuko mponya magonjwa yote. Sukari na kensa na pressure ni majina tu. Yesu akuponya magonjwa yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Wewe endelea kukiri kufa tu, utakulia pilau kesho. Na waupendao watakula matunda yake. Hii biashara hii usimeiua na mdomo wako. Biashara yenyewe hujafanya, umeshaizodoa, umeshaiua. Mtaji wenyewe shaka kamtaji. Hatuangalie kamtaji. Penye Yesu nakwambia hata kama una shilingi 10 itakuwepo fursa. Cha msingi hakikisha madirisha yako ya mbinguni yamefunguka. Mungu ni mwinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakubwa. Hata kama una kitu huko hali ya chini kabisa, anaweza akakubeba hapo kwa jina la Yesu. Wewe. Halo? Halo? Shida yako sio maombi wewe. Shida yako sio nini? Wewe unataka sana neno tukushindilie likae ndani ili toe chemichemi ya mauti ndani yako. Hiyo chemichemi ya kushindwa ikiondoka ndani yako itabubujika chemichemi ya mafanikio, utatoka tu. Nakwambia unataka kuingiza cha Mungu na ndani yako kuna cha mauti. Cha mauti kitoke kwanza. Hicho kilichokaa ndani ya moyo wako cha shetani kitoke kwanza ili neno likae. Nakwambia neno likikaa na nuru itakaa ndani yako, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia neno la Bwana. Sasa hivi wakati naongea, kuna mtu mwenye shida mguu wa kushoto unawaka moto, kuna uponyaji wako, pokea kwa jina la Yesu. Wala sikuombei, pokea tu hilo neno. Tuliapply hapa na bado tutakuja kushuhudia. Wewe pokea uponyaji, ndio umefunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia hivi, anasema waupendao watakula matunda yake. Wewe si unapenda kila siku. Sisi mwaya hatujui hata tutakulaje leo, na una shida na njaa, utapiga deshi. Hatuna mwelekeo. Hilo neno la kwa una mwelekeo lilifuta lini wewe? Nasema hivi, unasema sisi hatunaga mwelekeo. Wewe mwelekeo unapatikana kwenye neno la Yesu. Hilo neno ulilojitamkia una mwelekeo ulilifuta lini? Rafiki yangu, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa yanapatikana kwa neno la Mungu. Kuna mstari unasema wana juhudi sana katika kumtafuta Kristo, lakini hawana maarifa. Unaweza kuomba kwa bidii sana, kama una maarifa ya neno la Mungu huwezi ukatoka. Tulichopoteza hapa ni maarifa. Mnaweza kaomba sana kama uombe, lakini na Mungu akupe na maarifa pia kwa jina la Yesu. Wewe umekuja kuombea sasa, nimeenda nimeombea lakini sijui mwaya, ila nimeenda tu, ngoja niende tena na Jumapili na Alhamisi nikajaribu. Wewe mwambie zako, mwambie kaa kwenye majaribio kwanza. Wewe mwambie tupishe tusonge mbele. Mwambie tupishe tusonge mbele. Wewe kaa kwenye majaribio kwanza. Kaa hapo na shetani mjaribu jaribu kwanza. Moyo ushakwambia kaa, shetani kwambia usiingie mazima mazima, hebu jaribu kwanza. Hebu subiri kwanza. Uendelee kupigwa za uso hapo kwenye majaribio. Hello? Nampenda mama mmoja. Yule mama aliokoka alikuwa ni wa imani nyingine. Akasikiliza injili we. Kwa Mkristo. Akaamua kuokoka. Alipoenda akafukuzwa. Alipofukuzwa akaambiwa hivi, unaondoka kwenye familia. Akasema Yesu ameingia ndani ya moyo wangu. Yule mkamwambia, yule mume wake kaingia ingiaje akae ndani, mtu mkubwa anaeneaje ndani ya moyo wangu? Mimi ninachojua sijui, ila ametumbukia ndani. Yaani huko ndani nasikia panawaka kuimba na kuomba tu na kusoma neno. Halo?
Nikwambie baba, kama ni kuniacha bora uniache, lakini Yesu ndo akashaingia tayari, sitoki. Yule mama akimwangalia yule mama kumwacha anashindikana. Nikamwambia hivi, wewe fanya unachofanya, mimi ndo akashaingia ndani. Sasa yule baba akaingilia wapi? Ananitesea mke wangu, ndo akaingilia yuko moyoni. Halo? Hebu sema leo.
Leo.
Yule mama ni mtumishi. Alikomaa ni mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia neno likiingia ndani, nakwambia giza litaondoka lenyewe. Ninakwambia giza halina ubavu wa kushindana na nuru popote. Mahala fulani. Huyo ni muumini ni wa kwangu. Yuko kanisa la huko kijijini. Walienda wazungu fulani kuhubiri hapo Injili miaka 20 iliyopita. Wakagawa Agano Jipya na Biblia. Yule mama alikuwa wa imani nyingine. Kachukua Biblia moja na Agano Jipya, akaenda navyo nyumbani apika mandazi. Akaanza kunyofoa yale makaratasi ya Biblia, akawa anafungia mandazi. Kachana Agano Jipya, watu wanafungia mandazi, ikaisha. Kahamia kwenye Biblia, anachana anafungia mandazi. Alipomaliza kuchana Biblia ikaisha, tukaenda kuhubiri Injili. Yesu akamkamata. Leo naye ni mzima. Alivyochana chana naye akachano chano. Halo? Akasema hii dini ya wazungu hii. Dini yangu. Mimi sikuletea dini, nakuletea Injili, ni habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua naongea na mtu hapa. Tumbo la mtu, hebu sema tumbo la mtu. Mwambie tumbo lako umekula nini wewe?
Tumbo lako umekula nini wewe?
Kila siku nakiri kushindwa tu. Natamani ili kanisa wanaokuja kwenye maombi walijue neno liwake kama moto ndani, ili kila watakaposimama uwe fire. Kule kwenye biashara uwe moto, ofisini moto, shambani moto, mahala utakaposimama uwe nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia wanaoshindaga ni mashujaa wanaojua kuliishi neno la Mungu, hao ni washindi. Ninakwambia ukiliishi neno la Mungu utashinda tu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usitumie kinywa chako kujiangamiza Bwana. Mwambie zako usitumie kinywa chako kujiangamiza. Jifunze kukiri ushindi. Jifunze kulikiri neno la Mungu. Haleluya. Fanya zoezi la kukiri neno la Mungu. Usikiri kushindwa kila siku, kila siku, kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Tuko kwenye neno, nguvu ya neno, nguvu ya kutamka. Nguvu, hebu sema nguvu ya kutamka. Sema nguvu ya kutamka. Sema nguvu iliyoko kwenye ukiri. Sema nguvu iliyoko. Kwani mmeenda wapi leo mpo? Hamtaki kukiri, mnataka mbaki hivi hivi. Mna nini nyie leo? Hamjala, niwasongea ugali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nguvu ya ukiri. Bado sema nguvu ya ukiri. Kwenye kukiri kunakotoka kwenye moyo kuna nguvu kubwa sana. Joshua 1 mstari wa 8. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Ndipo utakapofanikisha njia yako na ndiko utakapostawi sana. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu Joshua. Anapokea kijiti kutoka kwa Musa kuongoza wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi. Mungu anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Tungesema kwa maneno mengine, Mungu anamwambia neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Mwambie kwa neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Akamwambia bali utafakari maneno yake mchana na usiku.
Bali utafakari maneno yake mchana na usiku.
Yaani liko kinywani mwako mchana na usiku, liko ndani ya moyo, unalitafakari, unalitafakari, ninakwambia litaumba kitu. Mchana unatafakari ukuu wa Mungu. Usitafakari matatizo yako. Nasema hivi, usitafakari matatizo yako. Jifunze kulitafakari neno la Mungu. Kadri unapotafakari neno la Mungu mchana na usiku, ninakwambia na matatizo mengine ndani yako anafungasha fungasha yanaondoka. Hapa alisema utaombewa. Nyie mliokuja kuombewa alisema hapa utaombewa. Sema neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Hebu sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yaani mchana na usiku, ukiamka usiku wewe tafakari ukuu wa Mungu tu. Usiangalie magonjwa, ugonjwa wa mimi sifi, mimi nitaishi tu. Ambia ugonjwa, Biblia inasema Yesu kwa kupigwa kwako tumepona. Najua hata ugonjwa Yesu ulipigwa kwa ajili ya ugonjwa, hata mimi nitapona. Jifunze kutafakari maneno ya Mungu mchana na usiku. Mbona unatafakari mabaya? Mbona mabaya yaishi? Eh? Wewe mwenyewe si shahidi wa moyo wako. Saa ingine wala usiku unawaza mabaya tu. Eh? Pale kitandani na garagara unawaza mabaya, dhambi zote hapo kitandani. Huo muda wa kuwaza dhambi, maana yake ndani yako kuna roho la mauti. Ingekuwepo nguvu ya Mungu, ungetafakari ukuu wa Mungu. Unatafakari ukuu wa Mungu. Mchana unatafakari ukuu wa Mungu, usiku unatafakari ukuu wa Mungu. Mungu anafanya kitu kwako kwa jina la Yesu. Akamwambia ni tafakari ya neno mchana na usiku. Hebu sema tafakari ya neno. Hivi najua kucheua, mwambie zako najua kucheua. Eh? Eh? Kula mpaka ucheue. Mwambie kula neno la Mungu mpaka ucheue. Nataka tule neno hapa mpaka usema unatoka uponyaji mapepo huko. Haleluya. Unateuka uponyaji tu, neno tu. Si unafahamu ng'ombe? Mchana anakula kap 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 au mbuzi. Usiwe na anaanza kusema. Kala mchana lakini usiku nakuta anatafuna. Kuna mimi nimefuga ng'ombe, mimi ni mfugaji. Ndio inaitwa kutafakari ya namna hiyo. Mchana anakula tu, anakula tu, anaweka tu, anaweka tu yale majani. Usiku anaanza kuyacheua, yanasagwa, anatafuna upya, yanasagwa vizuri. Wewe lijaze tu neno, lijaze tu, shindilia neno la Mungu ndani ya moyo, lishindilie ndani, lishindilie likijaa, unaanza kulicheua, linatengeneza misuli ya imani. Nasema litakutengenezea misuli ya imani. Hebu sema misuli ya imani. Kula mpaka ucheue. Sema kula mpaka ucheue. Na kutafakari mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku. Haleluya. Sema mchana na usiku upate kuangalia na kutenda. Hebu sema uangalie na kutenda. Hebu sema kuna kuangalia na kutenda. Hebu uangalie mambo yako rafiki yangu. Uangalie na kutenda sawa sawa na neno linavyosema. Hebu sema kuangalia na kutenda sawa sawa na neno linavyosema. Kuangalia sawa sawa na neno na kutenda. Hello? Kuangalia na kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikiwa. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, na ndipo utakapostawi sana, sio utakapoombewa sana. Naongea na mtu leo hapa, alisema uombewe. Nyie mliokuja kuombewa, mzee wa kanisa. Haya, Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Sema kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa. Hebu sema kutenda sawa sawa. Sema kutenda sawa sawa na neno lilivyoandikwa. Tenda sawa sawa na neno lilivyoandikwa, alafu Mungu asipokujibu, simamia hilo neno. Mwambie Mungu ulisema kwenye neno lako. Ukimkamata Mungu kwenye neno, ukisimama kwenye neno, asema enyi wenye kumkumbusha, ukimkumbusha hilo neno Bwana atakutendea. Haleluya. Sema kutenda sawa sawa na neno lilivyoandikwa. Unalala kulala usiku, utaambiwa ulikolala hapa. Saa nyingine nitakutoa uzunguke huko nje ili usije hapa siku nyingine. Si unataka kubembelezwa.
Shetani anataka ulale ili utoke kapa, atoke mtu kapa hapa kwa jina la Yesu. Wewe ulikuja ili uhudumiwe. Shetani anataka kuzimisha hapo, ukorome hapa. Ukama kilichofundishwa hujui. Hatupotezi hata mmoja hapa. Tunaokota mpaka punje ya mwisho, tunaenda nayo. Kama maharage tunalokota mpaka punje ya mwisho, hatuachi mtu safari hii. Bwana Yesu apewe sifa. Sema hatuachi mtu. Wewe kutenda sawa sawa na neno. Hebu sema kutenda sawa sawa na neno. Kumbe kufanikiwa ni kutenda. Sema kufanikiwa ni kutenda sawa sawa na neno. Linavyosema wale ambao wanajua, wasomaji wa Biblia, Yesu alipo baada tu ya kubatizwa alipanda mlimani, ile Mathayo sura ya 4, akafunga siku 40 usiku na mchana. Kavu siku 40. Siku 40 yuko kwenye upako ndio umeiva kisawa sawa. Pale njaa imeuma, shetani akaja amevaa umbo la nyoka. Akamwambia ikiwa ni mwana wa Mungu amuru mawe yawe mkate. Yesu akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Maanake mtu ataishi sawa sawa na neno la Mungu. Maanake Yesu anataka kumwambia shetani, hapa hatuishi kwa ajili ya mikate, tunaishi hapa kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani alijiwa saa ngapi? Si wakati ana njaa, lakini si alikuwa kwenye maombi. Nasema hivi, si alifuatwa kwenye maombi. Lakini hakumwambia toka pepo, toka shetani, ambaye imeandikwa. Alijua ni wapi ilipoandikwa. Hayo matatizo yako yasemee neno, mwambie shida imeandikwa, si nitakufa nitaishi. Lijue neno ili mtazo wako ulisemee neno la Mungu. Haleluya. Ah, sema ah. Sema ah. Saa nyingine usimame kabisa hivi. Sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio pango la kukaa mapepo na majini. Wewe jiombee, tamka tu, sina kufundisha. Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake anakaa mwili wako, anakaa Roho Mtakatifu. Simama siku nyingine jiombee, mwambie mwili wangu sio nyumba ya kukaa magonjwa. Wewe mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama kuna mazagazaga mengine mnaondoka. Mwili wangu hii ni nyumba ya kukaa Roho Mtakatifu, sio sehemu ya kukaa mapepo na magonjwa. Endelea kukiri na kukiri na kukiri, ile neno litaanza kuingia, litaumba kidogo kidogo, mwisho linajaa ndani, mapepo yote yanafungasha kwenda zake. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ishi sawa sana neno, tafakari neno la Mungu. Hapa ndio shetani ametufanya, yani tumekuwa kama wenda kwa waganga wa kienyeji. Una tofauti na kile kipindi ulikuwa unapeleka vikuku kule, unakuja kwenye maombi kwa mtindo wa kama mtu anaenda kufanyaje kuaguliwa. Hapa ukija lazima tukushindilie neno kwanza. Yaani hapa ni neno sana. Yaani hapa ni mwendo wa neno sana. Nakwambia mwendo wa neno, tukimaliza tunaliapply kwenye nguvu. Uliishi ili ufanikiwe. Na kuanzia mwezi huu unakuja, mchungaji, wagawie agano jipya, alafu mtu akija hapa atatuambia akapeleka wapi. Wape tu kingufu. Sio anaenda kufungia mandazi na wao. Wagawie. Ili siku ukiwafundisha waambie mnasoma wapi, tujue namna ya kuvaana nao hapa. Sisi zimekuja za bure kuchukua watu, wagawie. Na wazee wa kanisa muwagawie. Alafu tukute mtu anakuja hapa, una daftari, una kalamu, labda tutakao waacha ni wale waliokuja wageni. Sema wageni tutawaacha. Mgeni utakwambia rudi nyumbani kachukue kalamu na daftari. Utaenda siku hiyo ukatafute pa kwenda kusali. Serious, tunataka tutoke hapa. Nataka mtoke hapa. Nataka mubarikiwe. Nataka msitawi. Hivi mnaelewa nilichofundisha? Mtoto wako unampeleka shule bila madaftari na kalamu ya? Mbona mnakuja mmeviweka wapi hapa? Hapa tunafundisha, hapa tunafundisha kwa mtindo wa kuhubiri. Tunafundisha. Hii mistari yote niliyofundisha unaweza kuidaka yote, umeandika wapi wewe? Joshua anaambia neno hili ni Joshua anapewa tahadhari na Mungu, anaambia neno la Mungu lisitoke kwenye kinywa chako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa humo, maana ndiko utakapofanikisha njia zako. Hapo ndio utaombewa. Sasa unataka ufanikiwe, neno la kutafakari, tulifundisha sio hata liliandikwa wapi. Ndani ya wiki moja utakuwa na hii mistari, ndani ya miezi miwili utakuwa umeishika.
Mimi nataka kwenda na wanataka kwenda, unajua. Haleluya. Nani mama anataka kuzaa mtoto anafikisha miaka 10 anasota sota hapo chini atembee? Kuna mama namna hiyo. Naongea kwanza na wamama. Unazaa mtoto amefikisha miaka 10, anafanya kuburuzika tu hapo chini namna amekuwa mshona viatu atembee. Unamfurahia mtoto? Wazee wa kanisa, mnafurahia watoto wa namna hiyo? Washona viatu miaka yote, mnashona tu viatu. Mwambie nataka maisha ya kushona viatu, mwambie zako nataka mshona viatu hapa. Halo? Tunataka tutengeneze waombaji hapa. Tunataka tupate wachungaji hapa. Nataka nipate wainjilisti wakahubiri injili hapa. Mtatoka hapa. Nataka nifungue makanisa Tanzania nzima. Nataka nipate watumishi hapa hapa. Sasa unakaa na watoto wasiokuwa wewe, wa wenzako wanakuwa wanaenda vyuo kwako tu anasota sota kila siku hapo. Hey! Halo. Nataka tupate watumishi hapa. Hauna mpango wa kumtumikia Mungu wewe? Una mpango wa kumtumikia Mungu? Eh? Eh. Sio ukafa na talanta yako, utakuwa umeleta hasara kubwa sana. Ukafa na nini? Tukakuzika na maono yako. Eh? Kuna vitu Mungu aliweka ndani yako, hakuna hata kimoja ulikifanya, tumekuzika navyo, umekufa free. Mwenzako mwambie wenzako nataka ufe free. Unasema nilikuwa nasikia tu ndani ya moyo, nilikuwa nataka kuwa na kampuni yangu. Lakini umekufa na kampuni yako. Umekosesha wafanyakazi wengine kupata ajira, serikali imekosa kodi, umetutia hasara wewe. Ukikuwa mtumishi mkubwa unahubiri kwenye television huko duniani, mataifa wanakujua, sema wanapenda lakini umependa lakini mpaka umekuwa ajuza, mpaka umekufa navyo. Yaani, hebu sema yaani, ukija hapa umekuja kutengenezwa ukatumike. Hata kama ni mzee una nafasi yako ya kutumika. Kuna waliotumika na miaka 80 bado hujachelewa. Nasema bado hujachelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani amekwambia wewe maisha ndio yamefika mwisho. Bado hujafika mwisho rafiki yangu. Hello. Tafakari. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Ukiangalia na kutenda sawa sawa na neno, sema kuangalia na kutenda sawa sawa na neno, ndipo kunako kufanikisha na kustawi sana. Haleluya. Haleluya. Ndio utakao kufanikisha. Na kuombea Mungu na kufanikishe kwa jina la Yesu. Kufanikisha kwa kulijua neno na kulitendea kazi, kutenda sawa sawa na neno, na ndipo utakapostawi sana. Kama Mungu amekupa pako kwa mfanyabiashara, ustawi sana, wewe mfanyabiashara mkubwa. Ila baraka ikija ikulete kwa Mungu. Kama inakuja leo kunyuma kuja kanisani, usibarikiwe, subiri kwanza. Ndivyo nimesema hivyo sasa. Kama nyingine inakuja ndio unaongoza na vidumu vingine, mama ndani panakuwepo na ngumi, subiri kwanza mpaka akili yako ikae vizuri kwanza. So unajua kuna wengine walipata. So unajua kuna wanaume wengine kabla hawajapata mali ndo anaanza maisha. Kuku ikiingia naye iko nyumbani na kuku. Mama akimenya vitunguu, baba anakata nyanya. Baba akichambua mchicha, baba yuko na karoti pila anasaidia kukongoa karoti. Hela ilivyoanza kuja kabadilika badilika, anakuja saa 6, saa 7, mwisho anakuja kesho. Hamjawahi kuona hiyo kitu eh? Hamjawahi kuona eh? Eh? Mupo mnaokula vya watu wengine hapa, utoke hapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mmetafuta kwa tabu kweli. Vimechanganya tu, mwenzako akabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tupate Natamani tupate watumishi hapa. Kaa hapa, soma neno, jifunze neno, tenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ninakwambia ndipo utakapofanikisha njia zako. Nakwambia kufanikiwa kutakuja tu. Ukitenda sawasawa na neno, kufanikiwa kutakuja tu. Haleluya. Si unafahamu ile yenye vita kila siku eh? Hebu sema vita kila siku. Na nguvu za giza na ile kambi nyingine. Sikiliza, hata saa nyingine uhitaji kuomba. Wala kila siku za kingi huko nje uhitaji kuomba. Ungekuwa unalijua neno wala hata uji kwenye maombi. Unasimama unasoma Isaya 54 mstari wa 17, sema kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Unauchapa usingizi. Maanake kila ulogo utakayoinuka hautafanikiwa. Hilo neno hata ulijui liko wapi? Biblia yenyewe huna, uandiki. Jina la Yesu kamata moto na vikamati. Umetenda sawa sawa na neno. Mwambie kuna tenda sawa sawa na neno. Sema kila silaha itakayoinuka. Hebu sema kila silaha itakayoinuka. Kwa mtu anayetenda sawa sawa na neno, nakwambia kila silaha itakayoinuka, iwe ni ya nguvu za giza, haifanikiwi. Wakikupandia ajali haikupati, wakikushakilizia sijui nini havikupati. Kila silaha itakayoinuka juu ya maisha yako haitafanikiwa. Na Biblia inasema wale wenye tabia kusema sema watu na wanapata kiboko. Sema na kila ulimi utakao kuhukumu utahesabiwa mkosa. Nafundisha kutenda sawa sawa na neno. Yaani sema kutenda sawa sawa na neno linavyosema. Mwambie sasa, hebu uwe mtendaji wa neno basi rafiki yangu. Mwambie uwe mtendaji wa neno. Tenda sawa sawa na neno linavyosema. Halo? Luka 6. Kuambia kinachotuzuiaga saa nyingine. Sema Luka 6. Kuambia kinachotuzuia saa nyingine tusifanye sawa sawa. Luka sura ya 6 mstari wa 45. Mstari wa 45. Sema mtu mwema katika hazina yake ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina yake mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu katika kinywa chake hunena ya ujazayo moyo wake. Haleluya. Wewe unashindwa, unakiri kushindwa tu. Anasema mtu mwema katika hazina yake njema ya moyo hutoa yaliyo mema. Anasema mtu mwema katika hazina ya moyo wake. Sema mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Hazina yako kwenye moyo imebeba nini? Hebu sema hazina. Pale unakotunza kwenye moyo wako, kama kuna vizuri vitakutoka vizuri, kama viko vibaya vitakutoka vibaya. Haleluya. Kwa hiyo kama moyo wako una hazina mbaya, pana shughuli neno, pana kazi mpaka neno la Mungu likae hapo. Mpaka wakishe mabaya, hazina mbaya imetoka. Hayo mabaya yatoke. Neno likiingia linatoa mabaya, yanabaki mema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Utoa yaliyo mema katika utoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina yake mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa kinywa cha mtu hunena ya ujazao moyo wake. Hebu sema ya ujazao moyo wake. Hebu sema ya ujazao moyo. Moyo ukijawa na mema utatoa mema. Moyo ukijawa na neno la Mungu utatoa neno la Mungu. Moyo wako ukijawa na mabaya, hebu sema mabaya. Hebu sema mabaya. Hata aliyokuambia enda kwa waganga, si mtu alikushawishi, nafikiri ulienda. Ukuta na shetani mmoja ambaye moyo wako umejaa roho ya ubaguzi. Hii kaka yaka katoto kanavyoumwa umwa hivi ukapeleka katabano zongo, shetani mmoja. Hebu sema shetani mmoja. Amejaa moyo wa kishetani, nyoka mmoja. Unaona mioyo ya watu ilivyo eh? Hivi nakufundisha, nawafundisha ili ukipata tatizo ujue Mungu ni mkubwa kuliko hilo tatizo lako. Ujue Yesu ana nguvu kuliko hilo tatizo lako. Wakati mtu anakuja na roho ya kishetani, anaanza kukuletea, oh, hebu angalia na mwambie napaswa kuangalia sawa sawa na neno la Mungu. Usiende kushoto wala kulia, ishi neno. Haleluya.
Wenzako wanaendaga kote kote. Na ndio maana Mungu akasema jisaidie nami nitakusaidia. Pepo we. Si vimeandikwa wapi? Si unasikia hizo kauli za kishetani? Anasema we. Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Kesho nataka uje umejiongeza ncha moja ya kidole nikupe 100,000. Kesho, hebu ongeza hapo kesho. Uongezeke tena pingili ya kidole uje hapa. Ndio maana na nyumba zina milango. Mwambie na Biblia inasema Bwana asipoulinda mji ulindao akesha bure. Hilo nalo linakushinda pia. Mwambie hilo nalo lakushinda pia. Mwambie hilo nalo pia lakushinda. Kumwambia, anakwambia ndio maana na nyumba zikawekwa milango moya. Roho za kishetani za kipepo. Simekutana na maneno. Hao ni wale wako naseminisha wenzako. Mwambie hao ni wewe. Wenzetu wewe. Umeng'ang'ana tu na hapo kwenye maombi. Si uende tu kesho utageuka. Uende kwa kificho. Macho ya Bwana ni makali hata ukienda kwa kificho. Kipindi fulani nilikuwa nahubiri kule Makumba ya Korogwe kule. Nikakuta mama ana miaka zaidi ya 20 hajapata mtoto. Ile mtoto akaenda kwa mganga. Ile mganga akamwambia, mtoto utapata, mtoto yupo tena utapata. Ila sharti langu nenda porini, kaletee, katafute kinyonga. Kisha mpata kinyonga, umng'ate na meno, mkate vipande viwili, uniletee hapa. Kisha niletee hapa, na kwambia anapotumbuka yale matumbo yake na watoto ndio utapata watoto wengi hivyo kama matumbo ya kinyonga. Mama akaenda machakani, tafuta kinyonga, tafuta. Kazuri mume wake ameenda kazini, tafuta kinyonga, tafuta kinyonga. Kakosa. Imefika mida ya saa 9 mama amechoka hoi, kakaa chini ya mti. Akaangalia ka kinyonga kanafanya hivi, kanafurahia uumbaji wa Mungu. Akachukua mti akakadondosha chini. Samambia mng'ata mkate vipande viwili, akambana na mti huku na huku, vikashindikana, akamfunga na kanga, akambana huku na huku, akang'ata ti. Yule kinyonga akukatika, yale matumbo ya kinyonga akatumbukia mdomoni pale. Hakukatika. Matokeo yake utumbo ukatumbukia mdomoni mbaya. Akasema kakusanya matumbo yake na kinyonga kwa mganga. Alipokaribia kwa mganga hatua 20, akakuta watu, nane nane, haita mgima mgima, mganga kafa. Anafika na watu pale kwa mganga kafa, mganga naye kapata huku samani, nasema ngiri, ngiri imekuja imemkula, si imetoka Serengeti, si imetoka Ngorongoro. Lugha za Katanga bwana. Kapigwa na ngiri, ngiri imekula mtu. Ngiri ndio nini mzee Jiwe? Chango. Ngiri imekuja imemshughulikia. Ngiri haikuogopa hata mganga jamani. Mtu anaenda akaambia watu akatafute kinyonga. Hiyo ngiri haikumuogopa hata mganga. Mungu akatumia kifaa kinaitwa ngiri kikamnyonga ndii. Halo. Akifika pale akaweka mautumbo ya kinyonga na kinyonga pale. Alota mganga ndio anamzinga macho. Mganga naye kaondoka. Ngiri imekuja imemshughulikia. Mama kabeba kinyonga chake kakusanya akaweka kichwani na mikono kichwani. Akasema ati kinyonga amekula na mtoto asipate. Halo? Halo. Wiki hiyo hiyo naenda kuhubiri ile eneo. Mungu akanisemesha, nikamuita yule mama. Yule mama akaeleza ule ushuhuda, tukamuongoza sala ya toba, tukamwombea. Leo ana watoto kama wote. Nasema yule mama leo ana watoto. Yesu ana watoto. Kwa Yesu kuna watoto. Kwa Yesu kuna baraka. Kwa Yesu kuna uzao. Haleluya. Kwani nyinyi si mashahidi? Wale wamama niliotolewa baba akapata watoto wako wapi? Si kuna watoto wa mama wengi tumeomba hapa wamekuja hamna watoto. Leo mna watoto. Nyinyi wenyewe si mashahidi? Wengine si mmekuja hapa hamna watoto, mmeomba mna watoto. Si waliopata watoto kwenye madhabahu hapo? Wapo ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akamwambia jisaidie nami nitakusaidia.
Nataka tufundishe watu walijue neno, waishi sawasawa na neno linavyosema, watende sawasawa na neno la Mungu linavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika shida umuone Bwana, hata katika mapito magumu uone ukuu wa Mungu, hata katika ile eneo unalopita waambie shida, we shida ni wa kitambo tu, najua sitaishi na wewe maisha yangu yote, hili ni pito tu, hili ni pito tu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Haleluya. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, na kwa mbele la koko ni pito. Daudi anasema nijapopita, pita na Bwana. Hilo jaribu lisikutoe, pita na Bwana. Halo? Daudi alisema hivi, nijapopita. Maana yake ni pito. Angesema ningekaa kwenye mapito. Hatuishi kwenye mapito. Hatuishi kwenye mapito. Tunapita. Na kwambia shida yako ni ya kitambo, unapita rafiki yangu, na ukitoka unang'aa kama dhahabu kwa jina la Yesu. Tenda sawa sawa na neno la Bwana. Hiyo shida hilo ni pito rafiki yangu, hilo pito likusogeze karibu na Mungu. Haleluya. Hilo ni pito tu. Mwambie zako hilo ni pito tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nijapopita, hata kama unapita kwenye uvuli wa mauti, hilo ni pito. Pito hilo lisikutoe kwa Bwana. Hilo jaribu lisikutoe kwa Bwana. Nasema hiyo shida isije ikakutoa kwenye uwepo wa Bwana. Waseme wanavyosema, maadamu Yesu alishinda msalabani, nakwambia na wewe utashinda kwa jina la Yesu. Nakwambia tuna ujasiri. Maadamu Yesu alishinda msalabani, nasi tutashinda. Maadamu Yesu alifufuka na hiyo shida yako, siku ya tatu nayo itafufuka hiyo shida yako. Nakwambia hilo jambo lako ni siku ya tatu yako inakuja, ufufuko wako unakuja. Hata kama umezikwa, uchumi wako umezikwa, iko siku ya tatu. Kama alifufuka siku ya tatu, nakwambia na jambo lako litafufuka, na uchumi wako utafufuka, na afya yako itafufuka kwa jina la Yesu. Halo? Kama alifufuka, angekufa kama wengine walivyokufa. Na mhubiri aliyeshinda kifo na mauti. Nasema na mhubiri aliyeshinda kifo na mauti, na mhubiri ambaye kaburi lilishindwa kumshika, ninamjua na nimemuona akitenda. Hata uje na winchi huwezi ukanibandua kwa Yesu. Nasema hivi, hebu sema hivi, hata uje na winchi, mtu asikubandue kwenye imani yako. Ng'ang'ana na Yesu. Hata wakutenge, ng'ang'ana na Yesu. Nakwambia shida isikutoe msalabani, matatizo yasikutoe msalabani. Hilo ni jambo la kitambo tu rafiki yangu. Hilo ni jambo la kitambo tu. Hilo ni jambo la hiyo shida ya kitambo. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Na mimi nakwambia usiogope mabaya. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Bwana atakulinda na mabaya yote. Ndio. Bwana atakulinda na mabaya yote. Hey. Haya mabaya unayopata ni kipimo cha imani tu, unajaribiwa rafiki yangu. Huo ubaya unaopitia, hilo tatizo unalolipitia, Yesu ana nguvu kuliko huo ubaya. Yesu ana nguvu kuliko hilo tatizo. Yesu ana nguvu kuliko hiyo shida ambayo unaitazama kama mlima. Oh, hilo tatizo lako litakuwa nchi tambarare kwa jina la Yesu. Hilo tatizo ambalo liko kama mlima litakuwa nchi tambarare. Zerubabeli, huo mlima ni kitu gani mbele za Bwana? Utakuwa nchi tambarare kwa jina la Yesu. Hilo jaribu lako hata kama liko kama mlima litakuwa nchi tambarare kwa jina la Yesu. Nasema hilo tatizo hata kama liko kama mlima litakuwa nchi tambarare. Wewe liamkie tu. Asubuhi kama wewe tatizo sikia, kuna siku utakuwa nchi tambarare. Wewe jifue, wewe tamka tu. Hicho kinachokusoma wewe tatizo kwangu unaonekana kama mlima. Iko siku inakuja utakuwa nchi tambarare. Unaonekana kama mlima. Ninakwambia iko siku utakuwa nchi tambarare. Endelea kulisemea na kusemea. Hiyo nguvu ikifika sehemu ikijaa ndani ya moyo wako, nguvu ya Mungu inakuja inalisukuma linakuwa kama nchi tambarare. Ninakwambia utapita. Unapita. Nijapopita. Sema nijapopita. Sema nijapopita. Si unapitia kwenye jaribu la namna gani? Si unapitia kwenye eneo la namna gani? Wanaoishi sawasawa na neno la Mungu, hata ukipita unapita na Bwana. Anasema unapita na Bwana. Usifikiri hapo unapita peke yako, bado iko neema ya Mungu, utatoka salama. Na ukitoka unatoka kama dhahabu safi ng'ambo ya pili.
Ili ushuhudie walioshindwa kupita mbele. Nilikutana na pito kama hilo, Yesu akanivusha. Tashuhudia. Utaambia wengine, nilikutana na jaribu kama hili hili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tumepata shida. Wakati tunaanza hii huduma tulikuwa hapa ndani watu wachache sana. Kaja mama mwenye madeni kama yote, tukamwombea. Yule mama alikuwa anatafutwa na benki, anataka kuuza nyumba yake. Naona mtu mmoja anafanya hivi anakumbuka. Halo? Siku isiyokuwa na jina, mfanyakazi wa benki naye ametingwa na matatizo, akaja kusali hapa. Kumbe alikuwa anamtafuta, wakakutana kiti kimoja. Halo? Yule mama alikimbia kuonekana, akasema huyu mama wa benki niliyekaa kiti kimoja ndio wale wanakuja kubandika tangazo la kuuza nyumba yangu. Wamenitafuta, nimefunga simu, wamenikuta watanikamata. Juzi naambia yule mama, unajua amekufa. Yale maneno ya kumwacha salama yamemuua. Tulikuwa naye hapa kwenye maombi. Kakimbia na maombi, alikataa kabisa. Halo. Watu mnao kwenye taasisi za hela, msiniondolee watu kanisani mkija hapa. Madeni muishie kule, sema madeni muishie kule. Sema madeni muishie kule. Msiniondolee waumini kanisani hapa. Mzee, madeni waishie kule. Yule mtu alikimbia kurudi tena. Juzi naambia unajua fulani kafa. Hakupata tena neema ya kurudi. Na wakati tunamuombea ilishaanza kufunguka milango namna ya kulipa yale madeni. Sasa akija yule anayemdai si wanakutana hapa. Kama ambao uko hapa una mdaiwa wako, mna mdeni wako hapa. Hello? Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Hilo jaribu lako, si unapitia wapi? Pita na Bwana. Ukipita mwenyewe utatoka. Nasema ukipita mwenyewe utatoka. Ndio maana Daudi anasema nijapopita. Nijapopita. Kupita unapita, lakini unapita na nani? Mapito ndio unayo, unapita na nani? Ukipita na Bwana, hilo pito Mungu atakusaidia. Shida upiti salama, maana una ushauri 200 kidogo. Unapopata tatizo usimweleze kila mtu. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Wengine unaposema anasema ndio vizuri, amebanwa, amepatikana. Wengine watakucheka. Unapopata na jambo lako lipeleke kwenye maombi. Endelea kuliweka kwenye maombi. Amka usiku liweke kwenye maombi. Mchana weka kwenye maombi. Endelea kuomba, Mungu atakupa na mlango wa kutoka. Usiseme sana. Unaposema ndio unatengeneza na maadui, na maadui zako wanapata kuokota mawe ya kukutupia. Na unaposikia umesema unavunjika moyo. Nisikilize rafiki yangu, shida yote inayokuja ikulete karibu na Mungu, isikutoe. Ikikuleta karibu na Mungu umepata msaada. Umepata msaada. Umepata msaada. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nakuombea rafiki yangu. Nakuombea sana. Jifunze kulitendea neno la Mungu kazi. Tenda sawasawa na neno la Mungu. Watu wote ambao wametenda sawa sawa na neno walifanikiwa sana kwenye njia zao. Walisitawi sana. Nifunge simu basi marafiki zangu. Walistawi sana waliofanya sawa sawa na neno la Mungu. Sio kufanikiwa tu, kuna kufanikiwa na kustawi. Kwani zinashindana leo? Wazee wa kanisa mweke kibao, watu wakija zima simu hapo. Basi mweke basi marafiki zangu, kama simu yako ni ya lazima weka kwenye mtetemo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu. Hata wakikucheka ng'ang'ana, hata wakikucheka ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Hata wakikucheka ng'ang'ana, hata wakikusema ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Simama. Kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania. Piga makofi basi. Kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Hata wakikucheka ng'ang'ana, hata wakikucheka ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Hata wakikusema ng'ang'ana, hata wakikusema ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali